Mimi nimeona wengine wamekuja hapa wameongea sana, especially wengine mandugu zangu wametoka Kisii. Mimi nataka niambie hao mandugu zangu wenye wametoka Kisii, tumewapandisha gari hapa Nairobi,
So tufanye ile kitu kesho, si ndio?
Ile yenye tulisema na tunafaa tuifanye,
siku hizi hata hamtuongeleshi. Sasa juu mmekuja mmepata kazi ya kuuza miwa na makaa, sasa mmeanza kuturingia.
tutaongea tu, acha tumalize hapa tuongee.
Ati sasa mmeanza kusema ati mnataka kuwa president. Muko na kura 150. Itakuwa president ya nani? For real. Sasa kama hii ndio mchezo mko nayo, sasa hata sisi tutaamusha Lekina Ledama akuwe president wa Kenya, kwa sababu sisi kama Wamasai by next month tuko 3 million. Sisi kama tunaelewana. So muache mchezo.
Masai mko ngapi?
Tuko 3 million by next month. Next month tutakuwa 3 million. Nataka niambie Uhuru Kenyatta, wakati ulikuwa rais, watoto wetu walipatikana River Yala. Wewe uliua na ukiwa na Matiang'i.
Yaani umeshikwa ni kunywa jua na rekodi kumbe
Na tena saa hii
Ati imagine
rekodi.
unasema ati serikali ya William Samoei Ruto hakuna kitu inafanyika. Mimi nataka niwaambie leo na nyinyi mnisikize. Huyu Uhuru Kenyatta huyu, hii NHIF kwanza, tunaanzia hapo kwa NHIF.
hizi masiasa zinaenda kwa TikTok. Zinaenda.
Orumo.
NHIF ilikuwa wewe ukiwa mahali kama Nyanza hauwezi pata huduma ukifika hapa Nairobi, ati lazima uchange hospitali.
Uliza hata mtu. Hey.
Hiyo upuzi tumetoa. Alafu wakati Uhuru alikuwa serikalini, ilikuwa mgonjwa akipatikana hapa Nairobi anapelekwa Kikuyu.
Kipata.
Kwani Kikuyu ndio kuna hospitali mzuri?
Sawa.
Mgonjwa wa roho Kinoo, mgonjwa wa mguu wa mifupa Kikuyu. Kwani Eldoret hakuna hospitali? Siaya hakuna hospitali? Coast hakuna hospitali? Hao watu tunawajua na ni wezi wa hii nchi yetu ya Kenya, na hao wezi tumewafungia kila mahali. Mimi nilisikia mwingine akisema hapa ati laini ya kuua mapanya ni mingi. Wewe ukituona sisi na hii serikali ya Ruto si ni mapanya? Tunakaa mapanya. Tunakaa mapanya.
Mako gosiepena bwana.
Nyinyi watu wa one term.
Awinjo go osiepe.
Na mnisikize vizuri, nyinyi watu wa one term mko hapa.
Hao ndio panya.
Mko hapa watu wa one term.
Wang' adhi arwak gir DCP
Si mnasema ati William Samoei Ruto atapita kura 2027?
Koro ni ok na support Gachagua, koro ni koro giwacho ga ni an aonge kodgi ang'o.
Sasa mnione kando, mimi kama Luka Olomelo kwa Nangida, mnipee yangu.
Obed bwana.
Mnipatie zangu 2027, Ruto akipita kura mniulize kwa nini amepita. Mimi nataka niwaambie, mchezo ambaye mnaendelesha hapa hatuwezi kubali kwa hii Kenya. Huyu William Samoei Ruto ni president amefanya kazi. Kazi yenye William Samoei Ruto amefanya kwa miaka 3. Hakuna president ambaye kwa miaka 10. The first president ameserve 3 years. Ngoja kwanza. Sikiza, wakati William Samoei Ruto aliingia kwa hii serikali, alipata pale treasury hakuna kitu. Wameiba treasury ikabaki free. Ruto akatoka hapa akaanza kupanda ndege, mkamuita makanga wa ndege, mkamuita ati siku hizi ana travel, mkamuita traveler. Ameenda ametafuta investors, akapatiwa ile 500 billion ndio ilikuwa ya kwanza, akapewa, akakuja kutupea Hustler Fund.
Engineer, aluwe.
Raila akasema tusilipe, na nyinyi wengine hamjalipa hii Hustler Fund mpaka wa leo, na mumesema mlipi sawa.
Awinjo nyaka namba 6 odong' ji ariyo.
Raila wakati alituambia tusilipe hiyo, hiyo ni 50 billion.
Saa 1 iko kufika. Saa chini jibre donde 10.
Wale wengine wenye walikuwa kwa serikali walitoka wakaenda pale kwa mlima, wakaenda kuangalia William Samoei Ruto vile atafail kwa hii serikali, na Mungu naye akakuwa mzuri. William Samoei Ruto ametravel over 200, hata Mungu akamsaidia kuanguka kwa ndege. Anafika Kenya, Kenya kukaliki tena, amehama tena, ameenda USA. Ruto amehama hii Kenya yote, ametafuta investors. Sasa ile Kenya inakuwa stable, mnaanza kuleta upuzi ati oh one term, ati oh sijui Ruto ati atakuwa in record. Hakuna kitu kama hiyo. Tutaanguka na nyinyi. Na mimi nataka niwaambie, mkijaribu Raila Odinga ametuambia kwamba 2027 ODM itaamsha chama yake, itaamsha candidate. Sasa mimi nataka nimwambie Raila Odinga, ulituambia tupende Ruto na vifaranga zake. Sasa sisi tunapenda Ruto, hatujui mtu mwingine. Kwa walemavu, walemavu wako na kazi.
Huyo atakutumia tu, akipata tu kitu kukinga atakufanyia madharau, utashangaa.
PK, serikali ya Kenya Kwanza inatambua walemavu Kenya mzima. Ole Sankok ni mlemavu na ako na kazi. Makarena si masikini. So walemavu wako intact, na kama wewe unataka kukula pesa ya walemavu hatuwezi kubali.
Na yeye hata si biashara, ni shughuli ingine tuna.